Eliza kweli yupo mjamzito na tunamshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi ameweka wazi mwenyewe, na tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu anazidi kupiga hatua kwa ujauzito wake. Kweli ni mjamzito. Yule ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana na mimi siwezi nikafanya hivyo. Nina familia naiheshimu na niheshimu, kwa hiyo siwezi nikafanya kitu kama na hicho. Huo niseme kwa lugha nyingine ni uchafu, kwa sababu mtu tumezoeana kama kaka na dada, afu nije nifanye uchafu kama na huo. Siku ya tatu jeneza itakuwa out chino plant chimo labe chahine chini. Bope.
Labda
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Ayo puko poa bana, nite bienvenue mapenzi ya Lamasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananitaka John Uni, wanangu wa China wananitaka Session kutoka Zen Family. Makamera amehusika Paleo Nazareth. Unaweza kumpata hivi ukimtafuta Instagram ndo jina maarufu ambalo anatumia Paleo, au andika tu Nazareth unampata. Siku ya leo bana niko na mtafutaji, ni kipindi ambacho kinaitwa Tuzisake, na siku ya leo bana niko na mpambanaji mwenzangu sana ambaye kama mimi kabla sijasema jina lake Ayopo unamfahamu ni Mama Zuu. Japokuwa nilisema sisemi, lakini inanibidi tu niseme, maana jina lake bado lina utamu kiasi fulani hivi. Ni jina la mtafutaji kama ilivyokuwa tamu jina la Mbavu Moya. Jina la mtafutaji yeyote mimi waga nalikubali sana. Ni mtu ambaye anatafuta ugali kwa hali na mali. Na siku hizi bana unaambiwa kwamba dunia imechange location. Mtoto wa kiume ikiwa bado unamtegemea mama baba kwa sababu ya kula kwako, kuvaa kwako, bado wewe utapakiwa wese mkononi. Jitahidi kujitafuta. Magolidi nakwambia kwamba toka magetoni ni wakati wako sasa, wakati wa vijana kutoka magetoni umeenea. Cheki na cheki kwenye mkono, japokuwa sina saa, lakini inabidi tu nikukumbushe kwamba ni wakati wa kutoka magetoni. Inawezekana ukawa unamdiscuss sana jamaa kutokana na kazi ambazo anazifanya nini, lakini zote ni mbinu za kivita. Kama hujaelewa, ukiwa na D mbili siku ukizieneza utanitafuta na utanipa congratulation kwa kukumbusha kutoka magetoni. Na kwa mzee babu.
Safi.
Hongera sana.
Asante kaka.
Okay. Mama Zuu kama Mama Zuu, siku ya leo bana sitaki kuchonga sana na kwenda kushoto kulia sana. Ila ningetaka tu mwanzo jaribu kuambia kitu kimoja mashabiki ambao wanakudiscuss sana kwa kutokana na pigo zako za issue nzima ya utafutaji.
Sorry hapo mawazo niliagawa kule.
Okay, nasema hivi siku ya leo kwenye exclusive interview ya siku ya leo bana, kitu cha kwanza nataka waambie kitu kimoja watu ambao wanapenda kukudiscuss na kukusema vibaya kutokana na uvaaji wako, kujipamba kwa issue nzima ya kutafuta ugali.
Mimi niseme kwamba kwanza mimi waga nashukuru Mungu kwa watu ambao wananipa mpaka wananidiscuss. So unajua ukiwa discuss unajua wewe basi haupo brand. Wala hujui kwamba wewe kwenye system ambazo zipo on top wewe haumo. Kwa hiyo mimi waga wananidiscuss kwa sababu wanajua ninafanya vitu vizuri, ndio maana wanapata hata muda kunidiscuss.
Okay.
Yep.
Labda unahisi watu ambao wanakudiscuss sasa ni wale watu ambao tayari wametoka magetoni au bado watoto wa mama?
Wale bado watoto wa mama, kwa sababu sijui mtu unaweza kumdiscuss mtu na wakati wewe ni mtafutaji. Ukiwa wewe sio mtafutaji basi unaweza kaona mimi nafanya ujinga. Lakini ukiwa tayari wewe ni mtu wa kujielewa basi hauwezi ukaona kama mimi nafanya ujinga. Lazima utanipa emoji za nguvu.
Ikifikia stage hata ikifikia ile stage ambayo anaelewa pesa ni nini na matumizi ya pesa ni nini, itabidi atakuwa
Yes, akijua pesa inatafutwaje na pesa inatakiwa utumie kiaina gani na pesa unatakiwa uzitunzeje, basi huyo mtu atakuwa mtu wa kuelewa mimi nafanya nini.
Haya bara, hivi karibuni kwenye siku mbili tatu ambazo zimepita na masaa kadhaa, kumekuwa na skendo kubwa mtandaoni na gumzo ambayo imehusisha tukio zima la dada yetu ambaye ni mwigizaji Eliza, ambaye umefanya naye kazi nyingi sasa za kutosha na watu wengi wanamfahamu kama mdogo wako, unajua kutokana na kazi nyingi ambazo umezifanya. Sasa hivi Eliza imesemekana kwamba ana ujauzito. Tukaona sio vibaya tukutembelee ili tuweze kujua moja mbili tatu kuhusu ujauzito wa Eliza. Je, ni kweli kwanza ni mjamzito?
Eliza kweli yupo mjamzito na tunamshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi ameweka wazi mwenyewe, na tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu anazidi kupiga hatua kwa ujauzito wake. Kweli ni mjamzito.
Na labda baada ya kugundua kwamba Eliza ni mjamzito, mimi nasema na wewe kama kaka wa Eliza, maana mimi nafahamu hivyo. Japokuwa kuna skendo nyingi ya kwamba ujauzito wa Eliza amempa nani Mama Zuu, mimi nikaona ni vigumu kwanza kaka mtu kumpa dada yake ujauzito, nikaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda baada ya kugundua kwamba Eliza ni mjamzito, mmejaribu kumuita baba mtu au baba kijacho kumuulizia, labda kumkabidhi Eliza kwake, kufanya mambo kama nayo?
Mimi yule niseme tu Eliza na familia. Na Eliza ni mwanasanaa, ni mpambanaji, na kwa lugha nyingine mimi ni kama vile kaka kiupande wa sanaa tu. So mimi sio kaka kivile. Yes, mimi ni kaka kiupande wa sanaa, na niseme kwamba Eliza ni mpambanaji kama mimi. So ana familia lakini mtu ambaye anajibeba kwenye life yake mwenyewe. Kwa hiyo nataka tu kumaanisha kwamba kumuita Mume wake ili tumuulize kuhusiana na masuala ya mimba ya Eliza, hiyo ni kipengele kwetu, sio kazi yetu.
Ni issue ya familia. Yes.
Yes, hiyo ni issue ya familia. Kwa hiyo sidhani kama watu wanaweza katuita ama watu wakatutegemea sisi ili tuweze kumuita bwanake na Eliza. Na sidhani kama bwanake na Eliza yupo tena hapa kwa sababu nina uhakika amekimbia. Yeah.
Na labda kutokana na issue nzima ya ujauzito sasa wa Eliza hapo, maana ukiangalia Eliza ni fighter kweli ambaye anajibeba yeye kama yeye mtoto wa kike fulani ambaye anatambua umuhimu wa kupambania life yake. Labda kutokana sasa na kipato cha Eliza ambacho anacho kweli, na mimi naweza kusema ni duni sana, ni kidogo. Kwa kutokana na malezi ya ujauzito sasa, maana unajua mimba ina mambo mengi sana, kuna vyakula ambavyo mjamzito anashauriwa kuvila, mambo mengi sana. Kwa unahisi kwa Eliza itakuwaje kwa kipindi hiki, afu baba wa mtoto ndio hivyo kama ameingia mitini?
Ya, ndo pale tunazidi kumwombea misaada kwa watu kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kuishi na mjamzito na nilielewa mazingira gani mjamzito anatakiwa aishi. Japo pale mazingira ambayo Eliza anaishi, Yesu wa kwanza kuishi vile, bali tumuombee tu kwa Mwenyezi Allah amsaidie basi aweze kupata msaada kwa watu. Anahitaji msaada, hana cha kufanya. Sasa hivi anachuruza, anauza miwa. Jesus. Hey. Sasa hivi anachuruza, anauza miwa. Kwa hiyo God akibless mambo atakuwa vizuri kwa upande wake. Tumuombee inshallah.
Na labda baada ya Eliza kupata ujauzito, na wewe kama kaka yake wa kwenye maisha ya sanaa, umewahi kuchukua time kidogo ya kuongea naye, kujaribu kumuelewesha, kumwelekeza moja mbili tatu,
Ndiyo, mimi kwanza nilipigaga simu ya mshangao kumuonesha kwamba nimeshangaa, na pia nilishangaa sana, sio kwamba ni ya mshangao tu, bali nilishangaa sana kuona ile hali. Na kingine ni kwamba tumuombe Mungu. Ya, tumuombe tu Mungu amsaidie ajifungue vizuri kipindi kikifikia, na tumuombe Mungu aweze kupata msaada, kwa sababu tunaomba mashabiki mujiandae, kwa sababu Eliza akifikia kwenye hatua zake, basi sisi tuna jambo tutalifanya.
afu kutakuwa na vibe kali?
Kaka, asikwambie mtu.
Na pia hapo kwenye siku za nyuma ambazo zimepita, kumesemekana mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu wametumia time kudiscuss kusema kwamba ujauzito wa Eliza, Mama Zuu labda amehusika kwa kiasi fulani.
Ya, wewe ujauzito unakuwaga na percent yao kwamba wewe umesukuma nusu, mwingine ndo akaja akamalizia.
Hapo ndo nimeshindwa kuelewa hata na mimi, maana sio betri ya simu ambayo inaonyesha pasi.
Okay, ila sasa unatakiwa ujue kwamba haiko hivyo. Yule ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana na mimi siwezi nikafanya hivyo. Nina familia na iheshimu na niheshimu, kwa hiyo siwezi nikafanya kitu kama na hicho.
Yes.
Huo niseme kwa lugha nyingine ni uchafu, kwa sababu mtu tumezoeana kama kaka na dada, afu nije nifanye uchafu kama na huo. Fanya kazi na wanawake warembo sana, wazuri, wa kujielewa.
Wengi sana.
Nafikiri wewe mwenyewe unawaona.
Okay, alafu wote mnaishi kama kaka na dada.
Lakini yes, usishangae hakuna mmoja nishawahi kumtongoza, kwa sababu hakuna kitu ambacho na mipaka nacho kama kutongoza kwenye location yangu.
Yeah. Inakuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha kuharibu kazi.
Sipendagi. Bro, nikikutongoza, nikimtongoza mwanamke leo, nikimtongoza leo mwigizaji, je, kesho ataniheshimu?
Yeah. No, ni vigumu sana. Unajua analeta dii mitani ya kitandani kwenye kazi.
Kutakuwa dharau fulani. Yes, kutakuwa dharau fulani. Anajua kwamba hata yeye asipofanya basi mimi nitajitahidi afanye.
Yes.
Hata akinikasirisha nitamruhusu tu afanye. Lakini nikiwa sikutongozi, ukijua hapa namkwaza Mama Zuu, upo blockage, hufanyi kazi bro.
Mapema sana. Na unakosa kile kiasi chochote ambacho ulikuwa unakipata unakuwa unapoteza.
Yes. Yaani kama kuna kakiasi kidogo anatoka pale wewe kabati.
Okay.
Kwa hiyo hali kama na hiyo, na nipende kwanza kutangaza hiki kitu. Mimi sasa hivi natafuta waigizaji ambao sio kwamba hawajui kuigiza, wawe wanajua kuigiza. Yes.
Labda waigizaji ambao unawatafuta wa jinsia gani, ya kiume au ya kike?
Natafuta waigizaji watatu wa kiume, wanne wa kike.
Asante sana. Na ayopo mashabiki wanasikiliza, nafasi za kazi zimetangazwa na nahisi maombi yatakuwa ni mengi sana. Okay, na pia tukiangalia tukiingia moja kwa moja mjini YouTube ambapo kuna platform yako kule hadi TikTok, mauzo yamekuwa ni makubwa sana, afu mapokezi tofauti sana kupitia movie ambayo imefanyika hivi karibuni, ambayo ni movie ya ambayo ilipachika jina la Jeneza. Afu bana, ngoja kwanza, ili upachike movie jina la Jeneza ilikuwaje?
Mimi mpaka niite movie yangu Jeneza nina maana. Na ninaelewa kwamba movie yangu ya Jeneza ni movie fulani ambayo inaelekea kufanya makubwa. Na sio Jeneza tu, bali kuna nyingine tutashirikiana na watu wengi. Tutashirikiana na watu kutoka pande za Warundi. Kwa hiyo movie bado zinakuja nyingi. Kwa hiyo tutulie, Jeneza bado inaendelea.
Yapo, labda hapo hapo kwenye jeneza, mashabiki sasa hivi inbox zinakuwa yani zinakuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Tunaulizwa labda inakuwaje huko Mama Zuu amebadili platform ya kupostia nani movie zake, maana jeneza tunasubiri mwendelezo hadi sasa bado. Unaona imefikia yani time hadi mama mzazi mimi ananiulizia, vipi ile movie bado mwenzako hajatoa?
Kweli.
Labda ndo hapo ningetaka mweke basi hata mama mzazi wazi.
Okay, maza nikuelekeze tu mama yetu ile tuleta duniani kwamba chopa letu, nikisema chopa maza elewe.
Maza naelewa yeah,
Ujitahidi interview aone. Chopa chopa ipo hata kwenye mwandiko hata huo.
hata
Ni password tu zetu sio aoni. Si unajua tena.
yeah, kodi.
Nikiongea chopa hapo ndo naelewa, lakini maza elewe. Movie yetu lea letu igizo le jamaa. Lusuku lwa sato tomwe chapati anachi. Oi ane tu mka wobi ilya movie ole ole oi ote wasitochukela atako. Abwana shi. Ojima brand. Jamani sombe alala kwa ajili ya maza hiyo.
Yes, umeua sana kaka. Yes, niseme tu asante kwa muda wako. Labda ungetaka kuambia kitu gani mashabiki wa Sadi TV ambao wanakutazama kupitia platform zote za Sadi TV siku ya leo?
Okay, mimi nitake tu kuongea kwamba Sadi TV kwanza ni TV fulani ambao waga inanibagua. Hii sitakaji kuongea.
Yes.
Ila nitaongea kwenye TV yenyewe ili mjue.
Yeah.
Mi TV ambayo hapa kidogo gana naona zinanisupport kwenye project zangu hata kama mimi sijawaita.
Yeah.
Lakini ile kutafutana kuambizana bwana nataka nije hapo siku fulani tutafanya, yes mimi nikwambie no ama siku fulani tufanye.
Yes.
Hiyo kwenu mimi sionagi. Sadi TV ni TV fulani ambayo inanibaguaga sana. Waga siongeagi ila nakaaga kimya tu, wenyewe mtakuwa mnaelewa kwamba jamaa kwetu tunamkataa.
Yes.
TV ambazo zinanisupport kwa sasa hivi ni ndogo. Na Sadi TV ni TV mojawapo ambayo nilifanyaga nayo kazi moja tu nikikumbuka. Ziwe nyingi ni mbili. Kwa hiyo nitaomba support yenu sana kwenye maisha yangu ya sanaa, kwa sababu TV ndio kitu ambacho kinamfanya mtu kutoa taarifa zake na notification zake na life yake kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nitaomba tu hivyo yani. In short, siku ya tatu jeneza itakuwa out.
Yeah.
Chino plant chimo labe chahine chini.
Wow.
Bope.
Labda Mama Zuu hujafikiriaga kubadili kufanya kitu ili kubadili nani muonekano wa wigi yako, maana hiyo wigi umekuwa ukitumia kwa muda mrefu sana.
Ya hapo muonekano suni nafikiri ile moja nilichoma nikanunua hii, lakini nikoseaga nitakiwa ninunue rangi nyingine. Ila hivi soon nafikiri nitaingiza ya njano njano fulani hivi. Ya hapo nafikiri ita make sense sana.
Labda hiyo uliichukua kwa shilingi ngapi?
Hii hapa nichukue 30,000.
30.
Nikibo ema tu.
Mbona umetumia gharama kubwa sana?
Kubwa ndogo.
Gharama kubwa.
Hii hapa.
Maana kuna madada wanatumia zile wigi zile za 15.
Okay. Hii hapa sio 15 kwa sababu hii hapa walikuwa wakiuza na cheni zake.
Yeah.
Yaani wanatengeneza mdoli, si unajua watu sasa hivi wana design, anatengeneza mdoli, mdoli unavalishwa cheni na mahereni nawekwa ina hivi inashikishwa.
Yeah.
Kwa hiyo ukija kununua hutakiwi tu kununua wigi, unachukua vyote kwa jumla.
Unachukua complete.
Kwa hiyo lazima nifike kwenye bei. Yale mahereni na cheni nikamkabidhi anayestahili, mimi nikabaki na kitu changu.
Okay. Na pia hata hivyo kwenye harakati nzima ya zile nguo ambazo tulikuzoea, zile ambazo ulichoma, hujafikiria kufanya mbadala wa zile nguo?
Mimi mbadala upo kwamba natoa picha ambayo nilipigwa niko na zile nguo. Picha hiyo nitaiweka kwenye ukuta wangu.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi kwenye mwangu kiufupi mazingira ndani mwangu picha zangu waga nimezitengenezea mazingira.
Yeah.
Ya, mimi ni msanii.
Lakini pia kwenye harakati nzima ya kuchoma zile nguo, kwa nini kutaka kuziweka kama kumbukumbu? Maana zile nguo bana zimefight sana hadi kufikia hatua.
Ile ndo kumbukumbu.
Kumbukumbu ni ile kwenye kuchoma.
Ile ndo kumbukumbu. Yes, wanakwambia mtu ukifa huwezi ukatunzwa ndani. Lazima uzikwe kwa sababu watu tukukumbuke.
Yes.
Ukiwa upo ndani mimi sikukumbuki.
Yeah.
Lakini ukiwa umekufa basi mimi nitakukumbuka. Ile ndo kumbukumbu.
Ila tuseme ukizungukia TikTok kwako, maana ndo nilikutana na ile clip. Ukionaga ile clip ya kuchoma zile nguo, unajisikiaje wewe kama
Na ndo maana waga nimepini ile komedia mimi nimevaa zile nguo. Waga nimepini ile clip pale kwa sababu niwe nakumbuka zile nguo. Lakini zingekuwa ndani singekuwa nazikumbuka.
Alafu unajua watu walihuzunika sana kutokana na ile clip, uliwachoma watu mioyo sana hadi mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe sikutaka kuamini.
Ya, ndo maana nikwambie Sadi TV nyewe waga mna ubaguzi. Mlikuwa mmenibagua. Kipindi kile uliona lakini hakusema chochote.
Yeah.
Ila tu in short tuachane hayo. Nikwambie tu kwamba ile nguo brother, ile nguo hata na mimi waga naipenda sana.
Yeah.
Lakini ile nguo ilikutana na changamoto, na hiyo changamoto sikuweza kuimudu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo tuiache tu iende hivyo.
Yeah.
Nisikumbuke nikalia bure.
Okay. Labda tuseme Mama Zuu kwa sasa ni baba watoto wangapi?
Moja ndugu yangu.
Mtoto mmoja. Hujafikiria kuongeza baba?
Nafikiria lakini so tusizae kama panya. Tuzae tu taratibu taratibu na tusipende sana wanawake.
Yeah. Okay.
Yes.
Na Mama Zuu ni mtu fulani akiwaga location anakuwa ni mtu sana ambaye mtu wa vituko sana, afu kuona smile yake ni muda wote. Tofauti na location sasa. Smile yako tutegemee kuiona hadi nyumbani ama vipi?
Sijaelewa mwanangu, umeongea slogan.
Ukikwaga location unakuwa ni mtu ambaye unapenda kucheka na kuchekesha watu ya. Kwenye maisha yako ya kawaida sasa tofauti na location.
Wewe mwenyewe tunakutanaga na kuga salamu tu mwanangu, na tukidadisi mambo mengine, si ndio hivyo?
Yeah.
Yale ndo maisha yangu. Mimi nikiwa nje sana niko serious sana. Yaani hata watoto wa kuniita mimi waga siwashobokeagi kwa sababu najua mazoea huleta.
Tabu. Yes.
Yes.
Labda hivi ishakatokea siku moja familia yako anakwenda kuoa sehemu fulani wakakuchukua na wewe muongozane kwenye safari.
Kwanza mimi familia yangu waga hawaniamini kwenye mambo ya hivyo. Wanaonaga kule nitaenda zingua.
Yes.
Na isitoshe mimi nikienda kwenye sehemu za watu wengi familia washaelewa mimi ni mtu gani. Kwa hiyo sehemu za jao waga wakubali mimi niende kwa sababu wanajua pale patakuwa kwa tu kuniongelea ongelea, na unajua hata kama unafanya vizuri na watu wanakuongelea vizuri, lazima kwanza uwe na ile kibaridi yani na shungwa hapo lino mwekuoso muchukuma chukuma mtema kwa shielo pelo pelo habe no alala.
Unajua. Yeah. Yes. Na labda tuseme familia wanafanya vizuri kukuacha kwenye matukio kama na maana unajua sasa hivi wewe ni star, mtu ambaye una jina, inawezekana mnakwenda kupeleka mahari sehemu fulani, alafu baadaye kukuona kule wazee wakapagawa. Tataka mahali. Twande ilani no sivyo yacho kyo mwana twawana.
Familia wakatoa iruhusa mambo kwa sababu wenyewe wanaelewaga. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu gani, chambo cha Omi ndo anapiga eti nishakuwa star.
Omi kikofia huyo jamaa langu nakubali sana.
Omi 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 yeye achana naye msela.
Mtu ovyo sana.
Mtu wa ovyo sana ule wa malaya.
Vidole viwili.
Unaona mimi ndugu yangu nisikufiche. Sasa hivi kweli kwa mazingira hapa kwetu mimi ni star. Na sasa kama mimi ni star kwa mazingira hapa, natakiwa niwe na mipaka na vitu fulani. Na ndio maana mimi waga si zururi. Fika kwangu ndo utaamini kwamba kweli yule jamaa unaga hauwezi kuzururi.
Mapema sana.
Nimeagiza game mwanangu.
Okay.
Iza kwaka kwenye TV. Sio kwenye simu, kwenye TV.
Kwa kwenye TV kwa zinapatikana pale nyumbani.
Nimeagiza sijafika. Mzigo utaenda kutafutwa leo, unaagizwa kesho, basi baada ya siku 3 unanifikia.
Basi siku ya kwanza kucheza game na ningeomba mimi mnipe taarifa maana na mimi nije kushiriki.
Hapo ndo ududu sasa.
Au sio?
Tukutane siku ya game.
Itakuwa imetisha sana.
Nipo kazini bosi.
Haya bana, asante sana mtoto, ulikuwa nami wananitaka Captain Bienvenue mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wanasema kama mimi kwa kuniita Zenshin. Makamera amehusika mwanangu wa faida sana, napenda kumuita nani? Nazra. Ukitumia jina hilo utampata Instagram. Maana jamaa siku hizi anauza sana Instagram, au sio? Ukitaka matangazo ya mambo kibao huko Instagram, tafute Nazras, atakurahisishia kufanya matangazo, bidhaa, biashara, mambo mengi sana. Labda ukihitaji kupata mawasiliano ya Mr. Mbavu Moya, anza namba kujumuisha 2557662995. Utakuwa umeua sana sana. Narudilia 76 32 96 995. Utakuwa umetisha. Na kama tutakuwa ndio kwanza kutembelea mitandao ya Sadi TV, platform zote tunapatikana mzee baba. Subscribe, share, like na comments. Pia napatikana mjini Facebook, unaweza ukaandika tu Mbavu Moya. Nadhani utaona sura kama na hii pacha langu. Ni follow, utakuwa umetisha sana. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.